والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة، فأخذتهم الصاعقة بظلمهم، ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. Alhamdulillah, tukiendelea na darsa letu la tafsir, tukieleza aya alizoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasaluka ahlul kitab, wanakuuliza ewe Muhammad, ahlul kitab. Ahlul kitab wanakuuliza an tunazzila alayhim kitaban minas samaa, wateremshie kitabu kutoka mbinguni. Faqad sa'alu Musa akbar min dhalik, hakika wamemuuliza Nabii Musa kubwa zaidi ya hilo. Faqalu, wakasema, arina Allaha jahra, tuoneshe huo Mungu, sisi tunataka kumuona Mungu haswa. Wacha kuteremshiwa kitabu, wacha kuleta Taurati kutoka mbinguni tukiangalia, mlete huyu Mungu tumuone. Arina Allaha jahratan. Thumma ittakhadhu al-ijla, kisha wao ni hao hao wakataka kuabudu ng'ombe. Wao walitaka waoneshwe Mungu. Sasa Mungu ni yupi mwataka kumuona, na ng'ombe ni nani mwataka kumwabudu? Min ba'di ma ja'atuhum al-bayinat fa'afawna an dhalika, tukawasamehe hilo. Wa ataina Musa sultanan mubina, na tukampa Nabii Musa alayhi salam elimu na hoja ambazo ziko wazi. Masala ya kuteremsha kitabu, kuteremka kitabu ama kuja wahi kwa mitume na manabii ilikuwa ni jambo ambalo likiwashangaza sana watu. Akili ya watu wengi walikuwa hawaamini. Vipi mtu tuzaliwe naye, tuamke naye, tucheze naye mpaka afike katika umri sasa atuambie mimi nateremshiwa maneno na Mwenyezi Mungu? Yaani wewe rafiki yangu, jana tulikila pamoja, tukitembea pamoja, kisha leo uje useme mimi nimeteremshiwa maneno na Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtu ana inadi, mtu hataki kuamini, basi hawezi kuamini. Kwa sababu ukiangalia, mbona mimi hajaniteremshia Mwenyezi Mungu? Mbona fulani hajamteremshia? Ndio wale walikuwa wakisema law kana hadha khairan, law kana khairan ma sabaquna ilayhi. Wale Makureishi walikuwa wakimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ingekuwa hii Qur'ani ni khairi, usingetutangulia wewe kuteremshiwa. Ama hao waliokuamini wasingetutangulia, ingekuwa ni sisi ndio wa mwanzo kuamini. Na hiyo Qur'ani, waqalu laula unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Hii Qur'ani lau ingekuwa ni khairi, Basi ingeteremshwa kwa mtu katika hivi vijiji viwili ya Makka na sehemu nyingine ya Taif, wakubwa katika hivi miji. Angaliwe mtu mkubwa ni katika mji wa Makka apewe Qur'ani. Kwa nini kupewa mtoto wa Abu Talib ambaye ni yatima wa Abdullah, babake mwenyewe amekufa, yeye analelewa na ammi yake Abu Talib, alikuwa akichunga mbuzi. Kwa nini apewe huyu yatima ra'il ghanam ambaye alikuwa akichunga mbuzi? Inamaanisha si kheri Qur'an. Lao ingekuwa ni kheri, basi angeteremshiwa mtu mkubwa mtukufu mwenye kuheshimiwa katika hii miji ya Maka na Taif. Sasa ahlul kitab walikuwa hawakusema hivyo kwa sababu wanajua Mwenyezi Mungu, inna Allaha ya'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu ajua atamtumiliza nani. Lakini kitu walichokitaka ilikuwa kidogo inaeleweka. Yasaluka ahlul kitab, ndio akaambiwa Mtumi, wanakuuliza ahlul kitab. Ahlul kitab ni watu waliopewa kitabu ambao walikuwa ni Mayahudi na Manasara. Hao wanaitwa ahlul kitab. Wao wamepewa kitabu kwa sababu ndio walorithi kitabu, na kizazi chao ambayo ilikuwa ni kizazi cha Ishaq ibn Ibrahim ndio kizazi kilichokuwa na mitume Ishaq na Yaqub na Yusuf mpaka mwisho na Musa mpaka Isa. Hawa ndio walikuwa wamerithi kitabu, wamerithi elimu ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wao walikuwa wana uhodari katika kuuliza, wanajua namna ya kumchallenge Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema yasaluka ahlul kitab, wanakuuliza ahlul kitab, an tunazzila alaihim kitaban, uwateremshie kitabu. Sio kuteremshiwa aya, wala si wahi ije ikwambie sura moja ama aya 5 ama aya 10, tena mpaka iwe kuna mnasaba itokee kitu ndio wewe upewe hukumu. La, sisi hatutaki hivyo. Leta kitabu kizima ambayo imekamilika kutoka mbinguni. Si wewe unadai kuwa umetumwa na Mwenyezi Mungu na malaika wanakujia, basi wewe malaika alete kitabu. Qur'ani ishakusanywa, ishaandikwa, kama vile Banu Israila walivyopewa Taurat, alwah, ubao ziliteremka mbinguni. Walimwambia Nabii Musa, sisi tunataka kuona ukiteremshiwa zile Taurat, mwambie Mwenyezi Mungu aiteremshe kutoka mbinguni. Nabii Musa akachukua watu 70 kwenda kushuhudia, akaletewa kitabu kutoka mbinguni, alwah, ubao zilizoandikwa ndani yake Taurat. Akachukua ile ubao akarudi nao mpaka nyumbani. So huyu Muhammad tukimwambia alete kitabu kutoka mbinguni, ima na yeye afanye kama alivyofanya Musa, atuchague sisi watu wazima, watu 70, tuende pamoja mahali tuone akiteremshiwa kitabu kutoka mbinguni, hapo tutamwamini. Au ashindwe asifanye kama alivyofanya Nabii Musa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yasaluna zote, yasalunaka zote alizijibu ila hii, kumaanisha hiyo ni upuzi wanasema. Na namna ya kujibu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, yasaluka ahlul kitabi an tunazzila alayhim kitaban minas samaa faqad sa'alu Musa akbar min dhalik. Wamemuuliza Musa zaidi ya hilo. Sasa hata nikifanya hawatuamini hawa. Kwa nini hawakumwamini Musa? Musa si walimuomba ateremshe kitabu kutoka mbinguni na nikafanya hilo. Sasa ni mchezo, watu wananichezea. Nimefanya na hawakuamini. Kwa hiyo ikiwa wewe wanakuuliza kitabu kutoka mbinguni, faqad sa'alu Musa akbar min dhalik. Musa hata walimuuliza zaidi kubwa zaidi ya hilo. Walimuuliza nini? Faqalu arina Allah jahra, tuoneshe Mungu.
Kwa sababu waliomba kitabu wakateremshiwa, hawakuamini, wakamwambia tumuoneshe Mungu sasa tumuone. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu anaonekanwa, ina haja gani ya atume mitume? Mwenyezi Mungu ametuma mitume kufikisha ujumbe anaotaka ufikishwe, sio lazima aonekane yeye. Ikiwa moja katika manabii alitaka kumuona Mwenyezi Mungu na hakuweza kumuona, je, watu wote wamuombe kumuona Mwenyezi Mungu? Nabii Musa alayhi salam siku moja alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi arini anzur ilaik, arini anzur ilaik. Hakika manabii walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu vitu tofauti tofauti vya maajabu. Nabii Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, nioneshe wewe wahuisha vipi wafu, wewe wahuisha hivi, wahuisha vipi wewe, hiyo kazi ya kuhuisha inafanyika vipi? Mwenyezi Mungu alimwambia, awalam tu'min, kwani wewe hukuamini? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi, mimi naamini lakini nataka tu moyo wangu upate kutulia, hebu nioneshe wewe wahuisha vipi. Mwenyezi Mungu akamwambia, fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilaik, chukua ndege wanne alafu uwasage, uwakatekate, wachanganye manyoya yao, mifupa yao, damu na kila kitu, wachanganye, wasurugue. Thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha uweke katika kila jabali kifungu, yani vifungu katika vile vitu ulivyovichanganya uweke katika jabali hii na hii na hii, sehemu nne. Thumma du'uhunna, kisha waite wale ndege. Tena semekana ilikuwa ni ndege tofauti tofauti, kama ni njiwa, kama ni mwingine mwingine, ndege tofauti wanne. Thumma du'uhunna, kisha waite. Yatina kasaya, watakujia huku wakitembea. Sasa njiwa akiitwa na yeye kwa hapa, vile viungo vyake vitakusanyika kutoka sehemu zote zije kwa njiwa, njiwa ahuike, alafu aingiwe na roho tena, aje akitembea kwa Nabii Ibrahim. Huyo mwingine akiitwa pia anajikusanya pamoja na madamu yake na vifungu vyake, kichwa chake iko kwingine, atajikusanya, atakujia. Akishuhudia Nabii Ibrahim Mwenyezi Mungu anahuisha vipi. Sasa Nabii Musa alitaka kubwa kwa hapa hapa duniani, ataka kumuona Mungu. Na Nabii Musa alikuwa ndio katika manabii ambao wanamjulia Mwenyezi Mungu. Yeye anamjulia Mwenyezi Mungu, yaani Mwenyezi Mungu amemfanya kama rafiki yake. Na sisi pia tunatakiwa tumfanye hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimwogope Mwenyezi Mungu, mpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, kwa nini umefanya hivi? Nabii Musa alikuwa akimlaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia ya Rabbi, kwa nini umemtukuza Muhammad kuliko mimi? Watu wanasema mimi ndio mtukufu, watu wanasema mimi ndio nitaingia peponi mbele na umma wangu, kumbe kijana mdogo tu huyu alikuja baada yangu, unamtukuza kuliko mimi. Zungumza na Mwenyezi Mungu. Mmoja alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu, akimwambia ya Rabbi, sasa tuangamize basi kama ni hivyo. Wewe ukizuia mvua unafaidika na nini? Unataka tufe? Basi tufe, tuue afadhali tumalizike, au tunyeshe mvua, na mvua ikinyesha. Kwa hiyo khatib, zungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mshitakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mueleze shida yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfanye Mwenyezi Mungu ni rafiki yako. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, mja wangu ameniasi, kisha akaja kwangu akasema, ya Rabbi, siregelei tena, nisamehe, samehe ya Rabbi, siregelei tena.
Mwenyezi Mungu akasema haya, nimekusamehe. Kisha yule mja akisonga tu mbele kidogo, akaona tena lile lile la maasi limemsimamia. Ah, ya Rabbi, nimekwambia unisamehe ile nimefanya, lakini nisamehe na hii pia. Wacha tu nifanye, ya Rabbi, hii haizuiliki bwana. Nisamehe hii pia, wacha nifanye alafu nisamehe. Mwenyezi Mungu atamwambia malaika, anacheka Mwenyezi Mungu akiwaambia malaika, mwangalieni yule mja wangu. Ameniambia nimsamehe na nimemsamehe. Hakusonga mbele tena, akaona lile lile, akafunga macho akafanya tena. Mshuhudieni, nimemsamehe tena, nimemsamehe tena. Kwa nini? Kwa sababu ya kuzungumza kwake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malik ibn Dinar anasema siku moja nimekuja katika mji, watu wameomba mvua mchana mzima hawakunyeshewa. Watu wametoka kuja kuomba istisqa, dua ya mvua, wakaja wakasimama wakalia, watoto, watu wazima, wazee, wamebeba mpaka na wanyama pia. Mchana mzima wameomba hawakunyeshewa. Wakarudi jioni. Usiku Malik ibn Dinar asema nilikuwa msikitini nimelala, mara ameingia mtu maskini, nguo zake zimekatika katika, zingine amejikitatia ili ajistiri aibu yake, huku hana nguo. Akaswali raka mbili, akaswali raka mbili. Alipopiga salamu akamwambia, ya Rabbi, hivi watu wote hawa wamechoka usiku mchana mzima wametoka, wamekuja wakasimama kwenye jua wakakuomba ya Rabbi, watoto, watu wazima, wanawake wamekuomba hivi, umewapitisha patupu, yani umewarudisha bila mvua. Ukarimu wako uko wapi? Kwa nini umejiita wewe ni karimu? Kwa nini umejiita wewe ni Wahhab, mwenye kuwapa watu? Kwa nini wewe umejiita ni Almannan, mwenye kuneemesha watu? Umewajeresha. Haya, saa hii nataka unyeshe, saa hii nataka mvua inyeshe. Malik ibn Dinar anasema nimeona giza limeanza kufinika, giza limeanza kufinika. Yule bwana hajatoka msikitini pale, mvua imeanza kunyesha. Asema akitoka yule bwana nikamfuata nyuma nyuma, mpaka asema mvua imenyesha. Pale mahala alipokuja kuingia nikaona kitu, nikakosa kitu cha kuweka alama, nikachukua udongo nikapaka kwenye mlango wa ile sehemu aloingia, ili kesho asubuhi nije nimtafute yule mtu. Akaenda yule bwana akalala usiku mzima, mvua imenyesha. Asubuhi akaja akamtafuta, akamwambia, akija kumbe ni sehemu za kuuzwa watumwa, watumwa wanauzwa pale. Akija kwa yule bwana akamwambia, mimi nataka watumwa, nataka kununua mtumwa kutoka kwako. Yule bwana akamtolea wale watumwa wenye nguvu, wale waliotreniwa kwa kufanya kazi, akamwambia hawa ndio wazuri kwa kuwanunua, watakufanyia kazi vizuri, watakulimia. Yule bwana akiangalia hamuoni yule, akamwambia siwataki hawa, huna wengine? Akimwambia bwana, sina wengine, yani hawa tu, wale wengine ni wagonjwa, wengine hata hawastahiki kununuliwa, mimi mwenyewe nipa taabu wale. Mwambia hebu watoe niwaone. Akimuona, akamuona yule bwana yule aliomba usiku, akamwambia namtaka huyu. Ba huyu wezi hata kufanya nini huyu, hajawezi chochote, mvivu huyu, yeye mwenyewe taabani hali yake, mimi mweka tu hapa nimlishe. Akamwambia namtaka huyu huyu kwa bei unaotaka wewe. Akamnunua Malik ibn Dinar, akamnunua akaenda naye nyumbani. Yule bwana akamuuliza, kwa nini umeninunua? Akamwambia, nimekusikia usiku ukiomba mahala kadhaa msikitini, nilikuwa nimelala na wewe ulikuwa ukimwomba Mwenyezi Mungu. Akamwambia, umenisikia? Labda si mimi, umehakikisha? Akamwambia, la, ni wewe tu.
Akamwambia basi nipe ruhusa ni swali raka mbili. Yule bwana akaswali raka mbili, akaja akawa amechelewa katika sijda. Malik ibn Dinar asema nimekuja kumsikiza katika sijda yake akimwambia Mwenyezi Mungu, ya sahiba sirr inna sirra qad inkashafa, ewe mwenye siri, ile siri yetu imefunuka sasa, yajulikanwa. Basi niondoshe hapa duniani kabla ile siri yetu haijafichuka, haijajulikana, niondoshe. Asema hajatoka kwenye sijda, roho imemtoka. Siri gani alikuwa nayo mpaka akizungumza na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamsikia? Hamuombi kama tulivyomuomba Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Hizi ni sisi ndio tunaimba, lakini wao wanajua namna ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini umefanya hivi? Fanya hivi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna lillahi ibadan, hakika Mwenyezi Mungu anawaja, lau aqsama ahaduhum ala Allahi la abarra, lau mmoja wao ataapa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi kitu fulani itafanyika, basi Mwenyezi Mungu atafanya kile kitu ili kile kiapo chake kiwe kweli. Mwenyezi Mungu atatimiza kile alichosema ili kiapo chake kiwe kweli. Banu Israil, Nabii Musa alayhi salam alimuomba Mwenyezi Mungu. Alimuomba nini? Rabbi arini anzur ilaik, ya Rabbi sasa nioneshe mimi nikuone. Huyu ni Nabii Musa, si Banu Israil. Mwenyezi Mungu alimwambia nini Nabii Musa? Qala fa innaka qala lan tarani. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa, lan tarani, hutoniona wewe Musa. Sasa huyu ni nabii wao, huyu ndio mtume wao aliowaletea kitabu. Wanamwambia Musa, mwambie Mwenyezi Mungu sisi tunataka kumuona. Na wakati yeye mwenyewe Nabii Musa, Mwenyezi Mungu alimwambia lan tarani, hutoniona, walakin unzur ila aljabal, angalia kwenye jabali. Mimi huwezi kuniona, lakini angalia kwenye jabali. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, lile jabali likiweza kusimama mahali pake, likiweza kuvumilia, basi wewe utaniona. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, mimi hutoniona, lakini angalia kwenye hiyo jabali. Ikiwa lile jabali litasimama pale mahali, utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, alipoangazia Mwenyezi Mungu kwenye ile jabali, nuru ya Mwenyezi Mungu tu iliangazia, ilimulikia kwenye ile jabali. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Mwenyezi Mungu alipoangazia kwenye ile jabali, ja'alahu dakka, ameivunja vunja, imekuwa unga lile jabali. Halikuweza kuvumilia nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwangaza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, limekuwa unga unga lile jabali. Wa kharra Musa sa'iqa, Nabii Musa akaanguka kwa hali ya kuzimia. Falamma afaqa qala inni tubtu ilayka, qala subhanaka inni tubtu ilayka wa inni awwalul mu'minin. Alipozinduka, alipofungua macho Nabii Musa alipopata fahamu akasema, subhanaka, utakatifu ni wako wewe, inni tubtu ilayka, mimi nimetubia na kuomba hilo, sitaki tena. Wa inni wa ana awwalul mu'minin, na mimi ni wa mwanzo kuamini. Kwa wewe utashindanisha watu kuamini, basi wa kwanza kuamini ni mimi, sitaki tena kukuona, tuache. Kwa hiyo Nabii Musa hakuweza kumwona Mwenyezi Mungu, wao walimuomba awaoneshe Mwenyezi Mungu. Faqalu arina Allaha jaharatan fa akhadhathum as-sa'iqatu bidhulmihim, ikawachukua sa'iqa, mitetemeko ya ardhi, bidhulmihim, kwa dhulma yao. Thumma ittakhadhu al-ijla, kisha wakaenda wakaabudu ng'ombe. Min ba'di ma ja'atuhum al-bayinat fa'afawna an dhalika wa ataina Musa sultanan mubina. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala badala ya kueleza kuwajibu kwamba nyinyi hamutoteremshiwa kitabu, alieleza watu waliotangulia waliomba nini. Akaanza kuhesabu makosa yao. Walikuja kusema waoneshwe Mwenyezi Mungu, wateremshiwe kitabu, wakaabudu ng'ombe. Fabima naqdihim mithaqahum wa kufrihim biayati llahi wa qatlihim al-anbiya, wakaua manabii bighairi haqqi, wa qawluhim qulubuna ghulfun, wakasema nyoyo zetu zina vifuli, sisi hatuwezi kuamini, nyoyo zetu zimefungwa, nenda ukawalinganie watu wengine. Wa bikufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan adhima, wakamsingizia Sayyidatina Maryam. Wa qawlihim inna qatalna al-masih, wakasema tumemuua Isa alayhi salam. Akaanza kuhesabu Mwenyezi Mungu makosa na maneno yao ya nyuma walosema. Hili la kuambiwa wewe Muhammad tuteremshiwe kitabu si ajabu. Wao walifanya makubwa kabla yako, waliabudu ng'ombe, walitaka kumuona Mwenyezi Mungu, waliua manabii, walisema pia tumemuua Isa, wakamsingizia Maryam wakasema ni mzinifu na Nabii Isa ni mwana wa zina, mwana haramu. Kwa hiyo walisema mingi sana kabla yako Muhammad, lakini wewe, lakini rasikhuna, wale walokita katika ilmu, lakini rasikhuna fil ilmi, wale walokita katika ilmu, walmu'minuna, na walokuamini, yu'minuna bima unzila ilaika, wanaamini kile ulichoteremshiwa. Wao hawana haja ya kuomba wateremshiwe kitabu, wao washakuamini ewe Muhammad. Wama unzila min qablik, na wameamini vitabu walioteremshiwa watu wa kabla yako. Wameamini Taurat, wameamini Injil, wameamini Zabur, suhufi Ibrahim, suhufi Musa, wameamini zote zilotangulia pia. Inna auhaina ilaika, ujue kuwa sisi tumekupa wahi wewe Muhammad, kama auhaina ila Nuhin, kama tulivyompa wahi Nuh, wanabiyina min ba'dihi, na mitume wengine baada yake. Wa auhaina ila Ibrahima, tulimpa wahi Ibrahim, wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa Isa wa Ayuba wa Yunusa wa Haruna wa Sulaimana wa ataina Dauda zabura. Kwa hiyo hawa wasikubabaishe wewe Muhammad, kama hivi wale tulivyowapa hawa mitume wengine, wewe pia tumekupa hivyo hivyo. Usitake kuwaonesha hati mpaka niwateremshie kitabu kutoka mbinguni ndio wataniamini. La, hata mitume waliotangulia tumewapa wahi kama hivi tulivyokupa wewe. Kwa hiyo usiwe na shaka na wahi wako. Kisha akaambiwa wa rusulan qad qasasnahum alayka, na kuna mitume sisi tumekueleza wewe Muhammad, min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka, na kuna mitume wengi wengine hata hatujakueleza kuhusu wao. Wakallama Allahu Musa taklima, na Nabii Musa alizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Kisha akamwambia lakinillahu yashhad, Mwenyezi Mungu anashuhudia bima anzala ilaika, kile alichokuteremshia wewe. Anzalahu biilmihi, ameteremsha kwa ujuzi wake. Wal malaikatu yashhadun, na malaika pia wanashuhudia. Ikiwa wao hawataki kuamini, basi Mwenyezi Mungu anashuhudia na malaika pia wanashuhudia. Kwa hiyo aya ya leo inatuuliza au inatueleza mambo alioulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni ya kuteremshiwa kitabu. Inshallah tutakuwa tumekoma hapa katika darsa letu la tafsiri.